Seneta mteule wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ameahidi kwamba atawatumikia wenyeji wa kaunti ya Nakuru, huku pia akisema kuwa ushindi wake ulifanikishwa na nguvu za maombi. Bi Kihika ameyasema hayo leo katika kanisa la Kingdom Seekers alipojumuika na waumini wa kanisa hilo.
Wewe ni mwema, haufananishi Bwana.
Ni ahadi aliyoitoa Susan Kihika, seneta mteule wa kaunti ya Nakuru, kuwa atatumikia wenyeji wa kaunti hii kwa kujitolea.
I'm very, very thankful for the peace that we have enjoyed as a country and much more so as a county. At some point, I'll visit your areas, and I look forward to really work hard, really, really work hard for this county. And I am counting on your prayers.
Aidha, seneta huyo mteule amesema kuwa ni vyema kuwaombea waliopoteza kwenye uchaguzi uliopita, huku pia akiwataka walioshinda kuwa wanyenyekevu.
As you pray, that we may also have humility as we win, so that we are not in the faces of those who lost and trying to show them like we are any better. Yeah? So you pray for us that we may have humility. And Apostle, I say that because I've been on both sides. I've lost and I've won. So I know it's also very, very, very difficult when you lose, because you put in everything, you put in all your resources, your time and your faith and everything, and when you come short, sometimes you even doubt God, you know, it's just human nature. So you pray for us that to those who have won, it may not go to our heads, and to those who have lost, that the losses may not go to their hearts.
Mtume John Kimani William kwenye ujumbe wake katika ibada ya leo alizungumzia umuhimu wa kukabiliana na hali ya kupoteza katika maeneo tofauti ya kimaisha.
In our lives, you always plan how to succeed, how to do great things, how to enjoy life. But very few people are aware that in this life, you must know how to deal with loss. Unajua kupoteza, sio lazima uwe umepoteza kwa uchaguzi. You can even lose a friend. You had a good relationship. Praise the name of the living God. You can lose a relationship that was just about to get into a marriage. Maybe I'm speaking to a widow here. You lost your husband. And many times you may even stay for years trying to come to terms with what has happened in your life.
Alisema kuwa kupoteza, iwe ni katika uchaguzi, uhusiano, biashara, ndoa au kwenye jambo lolote lile, sio mwisho wa maisha, kwani cha muhimu zaidi ni kutoishi katika hali hiyo ambayo mara nyingi huzaa kutamauka maishani.
If we are not very careful in this life, we may be carrying some emotions and hearts in our lives. Tunabeba hisia na majeraha ambayo yalitokana na kupoteza, tulipoteza katika maisha yetu. Na kupoteza tuliyopoteza kunatuzuilia kuendelea mbele. Sometimes the way people react in this life, they react the way they react because of they have bottled up emotions. Kuna mambo walifungia ndani.
Mtume Kimani aliombea viongozi walioshinda na walioshindwa, huku pia akiliombea taifa la Kenya kushuhudia amani na utangamano wa kitaifa.
I speak over Kenya and I declare, Kenya, you are going to advance from today. No matter the loss that you have gone through and the people who have lost, I prophesy over you that Kenya, you are going to advance.